Hapo ndo penye kazi. Tunao uhakika wa uzima wa milele kama tukimpenda Mungu Baba na Mwana kuliko kuipenda dunia, na kama tutashinda ushawishi wa dunia. Dunia kuna ushawishi wa mambo mengi sana ambayo yako kinyume na mapenzi ya Mungu. Mungu anasema nasi asubuhi ya leo ya kwamba ni lazima tumpende yeye na tumpende na Mwana kuliko kuipenda dunia. Utakapompenda Mungu Baba ukampenda mwana wake Yesu Kristo ambaye ni mwokozi wetu, ina maana kwamba utaipenda dunia, utaishinda dunia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu wa mbinguni atusaidie sana ili tusimame imara, tumpende Mungu wetu, tumpende mwanawe Yesu Kristo, na Roho Mtakatifu ndani yetu atatuwezesha ili tuweze kushinda vishawishi vya dunia kwa jina la Yesu. Hebu tusome hapa hapo kwenye Yohana wa kwanza mlango wa pili mstari wa 15 mpaka 17 anasema, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vinatokana na dunia, na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyia mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Amina. Tusiipende dunia, tusiwe kama dunia inavyoenda, tusitamani vitu vinavyokuja huku duniani ambavyo tunaona kama vinavutia, alafu na sisi tukaacha njia tukaipenda dunia na mambo yake. Tutakapoipenda dunia na mambo yake, ina maana kwamba kumpenda Mungu hakumo ndani yetu. Maana kile kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na kama tulivyosoma, na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vinatokana na dunia, na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali afanyia mapenzi ya Mungu adumu milele. Haleluya! Anayefanya mapenzi ya Mungu anadumu milele. Utauona uzima wa milele baada ya maisha haya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Utakapodumu katika kumpenda Mungu na kuliko kuipenda dunia na mambo yaliyomo ndani yake. Anayependa dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yake, na dunia inapita pamoja na mambo yake, lakini yeye anayefanya mapenzi ya Mungu anadumu hata milele. Sasa rafiki yangu, nikuulize ya kwamba je, wewe unaipenda dunia au unampenda Mungu pamoja na mwanawe Yesu Kristo? Anayempenda Mungu aipende dunia na mambo yake, avutiwe na tamaa za dunia na anasa za dunia na vitu vinavyojitokeza vingi vya humu duniani. Yeye kwake anahesabu ni mavi, kwa sababu Kristo yuko ndani yake, ambaye ni wa thamani kuliko dunia na mambo yote yaliyomo ndani yake. Tamaa za mwili, kiburi cha uzima, vitu kama hivyo havitokani na Mungu. Macho yetu, kama vile Daudi alivyosema kwamba nimeweka agano na macho yangu, nitawezaje kumtazama mwanaume, mwanamke, sorry, nitawezaje kumtazama mwanamke? Ina maana kwamba tunatakiwa vitu kama hivi tukae navyo mbali, tusipende dunia na mambo yake. Mwambie Mungu, naomba macho yangu ya haya ya mwili haya yanayotazama yafe, macho yangu ya ndani ndio yaone. Utakaporuhusu Roho Mtakatifu akakuongoza na akakusaidia, hakuna kitu utakachokiona katika dunia hii ambacho kitakuvutia. Hata mwanamke akipita hapa, hata kama amevaa nini, hata kama yukoje, kwa sababu kweli shetani amefanya uharibifu mkubwa ambao sasa amefanya wanawake wanatembea maumbo yako nje, wako yaani, sijui nisemeje, inatisha sana. Kwa hiyo tuombe Mungu, kaka zetu na baba zetu pia, Mungu awasaidie macho yao waweke agano na Mungu ya kwamba mimi macho yangu hayatamtazama mwanamke, kwa sababu sisi tumeokoka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hatuendi kama dunia inavyoenda. Sisi ni watu wa Mungu, sisi tumeokoka, sisi tunao safari ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo tuweke agano na macho yetu ya kwamba macho yetu hayatatazama vitu vya huko duniani. Sisi akina wanawake tunakuja fashion nyingi, mambo mengi yanakuja ambayo ni chukizo mbele za Mungu. Unavaa suruali unatembea nayo njiani, zakaja marasta haya unashona, unavaa vitu vingi vingi, mavazi ambayo yanashika mwili, ambayo kwa kweli ni chukizo kubwa sana mbele za Mungu. Kwa Lakini yeye anayefanya mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Heri wewe utakayesikia hili neno na ukalielewa na ukalitendea kazi. Na heri yangu hata mimi, kwa sababu napoongea hapa msifikiri kwamba mimi sihudumiwi. Hata mimi Mungu anasema na mimi sana maisha yangu kupitia ujumbe huu. Haleluya. Mungu atusaidie sana, kwa sababu hakika Bwana anarudi na shetani naye anapanga mikakati mingi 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 ya ajabu kwa ajili ya kuyumbisha kanisa. Mambo yote yanayotokea huko duniani au duniani si wa kwake, yeye anatafuta yaliyoko ndani, na sisi basi tusikubali kutoka nje, bali tukae humo ndani mpaka Bwana atakaporudi au tutakapoondoka katika maisha haya kwa jina la Yesu. Tunao uzima wa milele ikiwa tunaendelea na tabia ya kutenda haki badala ya kutenda dhambi. Kwamba sisi tunaendelea kutenda haki, tunaishi maisha ya haki, maisha ya kumpendeza Mungu kuliko badala, sio kuliko, badala ya kutenda dhambi. Kwa hiyo maana kwamba haki na dhambi haviendi pamoja. Kama unachagua kimoja, tembea nacho. Kama ni dhambi, haya, mshahara wa dhambi ni mauti, kutengwa na Mungu milele na milele. Lakini haki yuko ndani ya Yesu Kristo. Haki yuko katika upande wa uzima wa milele. Kwa hiyo wewe endelea kukaa upande wa haki badala ya kutenda dhambi. Jina la Bwana libarikiwe. Katika mstari wa 29 anasema, kama mkijua ya kuwa yeye ni mwenye haki, jueni ya kuwa kila atendaye haki amezaliwa na yeye. Kama mkijua ya kuwa yeye ni mwenye haki na kwamba Mungu ni mwenye haki, jueni ya kuwa kila atendaye haki amezaliwa kutokana na yeye. Jina la Bwana libarikiwe. Kipimo kipo hapo sasa, ya kwamba je, unatenda haki? Haleluya! Kama unatenda haki, umezaliwa kutokana na Mungu. Na mimi nakupa hongera, endelea kusimama imara. Usikae upande wa dhambi, usikae upande wa uasi. Shetani ni mbaya, yeye ni mwivi. Anapokuja anakuja anachinja na kuharibu. Lakini Yesu amekuja tuwe na uzima kisha tuwe na uzima. Kwa hiyo nakushauri rafiki yangu, kaa upande wa haki ambao ni Yesu Kristo. Usikae upande wa dhambi. Upande wa dhambi ni upande wa shetani ambaye ni adui yetu. Jambo la tano anasema tunao uhakika wa uzima wa milele ikiwa tunawapenda ndugu zetu. Ikiwa tunawapenda ndugu. Sio hapo kwenye ndugu unawaza nini? Unawaza tu kwamba wale ambao umezaliwa nao kupitia wazazi wetu baba na mama, au ni ndugu katika ufalme. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ina maana kwamba tutakuwa na uhakika wa uzima wa milele ikiwa tutawapenda ndugu zetu. Upendo ndio unatakiwa ufunike maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Upendo ndio uliomgharimu Mungu, ndio uliomtuma, uliomsukuma Mungu akamleta Yesu Kristo duniani. Kwa hiyo upendo huo huo utujibishe kwa ajili ya kuwapenda ndugu zetu ambao hawajaokoka, tuwapende ili waweze kumjua Mungu. Na sisi ambao tuko ndani ya kanisa tupendane sisi kwa sisi, ili na huko duniani watakapoona tunapendana wajua kwamba hakika sisi tumekuwa wanafunzi wa Yesu kweli kweli. Kwa hiyo maana kwamba sisi kwa sisi tunataka tupendane. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome Yohana wa kwanza, nataka sema kwenye waraka wa kwanza wa Yohana. Kwa hiyo Yohana wa kwanza 3:14. Pita toka mautini kuingia uzimani, kwa maana twawapenda ndugu. Yeye asiyependa akaa katika mauti. Anasema ya kwamba yeye asiyependa anakaa katika mauti. Sasa ndugu yangu, nikuulize, katika moyo wako wewe unapenda? Moyo wako umejaa upendo? Mungu anasema na sisi asubuhi ya leo, kama kuna jambo lolote lile ambalo umekutana nalo likatoa upendo ndani yako, na sio tunda lake, ni tunda la Ibilisi, litoe ili tunda la upendo litawale moyo wako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema tafuta kamilifu na amani na watu wote, na utakatifu ambao hakuna atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Na utakapokuwa na amani na watu wote, ni lazima tuwapende watu wote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Mungu anatukumbusha asubuhi ya leo, tunao uzima wa milele ikiwa tutawapenda ndugu, tutapendana sisi kwa sisi, tutaombeana, tutaangaliana, tutatembeleana, tutaemizana, tutaonyana, tutasaidiana. Kwa Kwenye raha tutakuwa pamoja, kwenye uzima na kwenye kuugua tutakuwa pamoja. Ina maana kwamba Mungu anatutaka sisi tuwe na umoja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunapokuwa na umoja ni mkuki kwa Ibilisi, yaani ni mkuki mkubwa kwa shetani. Na shetani siku zote anaharibu umoja, kwa sababu akijua kwenye mapatano Mungu yupo, kwenye upendo Mungu yupo, kwenye amani Mungu yupo, kwenye haki Mungu yupo. Sasa adui anaharibu, anatufarakanisha na Mungu. Lakini leo Mungu anaposema na sisi tubadilike kwa jina la Yesu. Tuwapende ndugu, tupendane sisi kwa sisi. Usiwe na kinyongo na mtu, usiwe na chuki na mtu, usibebe mtu kwenye moyo wako. Tafuta amani. Na tena anasema kwamba hapo tafuta kwa bidii. Haleluya, tafuta kwa bidii. Na utakapokuwa na amani kama nilivyokuambia, upendo wa Mungu utatiririka tu ndani yako. Utawapenda watu wote, utakuwa na kinyongo na mtu. Hata kama mtu amekukwaza, wewe unamsamehe kwa sababu ni mtu wa mbinguni. Na sio kwamba ni wewe unaishi tena, bali ni Kristo Yesu anayeishi ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo maana kwamba kama unamchukia ndugu yako, na maana kwenye moyo wako kama kuna chuki yoyote, Mungu anakuita wewe ni muuaji. Eh? Nanyi mnajua kila muuaji ana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Unapomchukia mtu, Mungu anakuona kama muuaji. Yaani kama mtu alikwenda pale akamuua mtu, ndivyo Mungu anavyokuona katika ulimwengu wa roho kwamba ni muuaji, na muuaji ana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Kwa hiyo Mungu atusaidie kwa jina la Yesu, tuwapende watu wote, hata adui zetu tuwapende na tuwaombee. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu wa mbinguni atusaidie. Ndiyo, njia ni nyembamba ya kwenda mbinguni, sio pana. Ni kama hivyo sasa ninavyoambia, hata adui mpende tena mwombee. Tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Njia ya mbinguni sio rahisi, ni nyembamba imesonga, na wanaopita ni wachache. Kwa hiyo basi uwe mmojawapo katika wachache kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tunao uzima wa milele ikiwa tunafahamu ya kuwa Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Roho Mtakatifu anapokaa ndani yetu, ina maana kwamba tuna uhakika wa uzima wa milele, kwa sababu Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Roho Mtakatifu ni Yesu mwenyewe, na Roho Mtakatifu ana sifa ya utatu, yeye ni wa milele. Amina. Alafu anasema sifa yake yeye ni mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kama unataka Roho Mtakatifu akae ndani yako, ni lazima uwe mtakatifu. Haleluya. Usijidanganye kwa matendo, ndugu yangu. Hakikisha Roho Mtakatifu uko ndani yako anayekuongoza na kukuwezesha ili uweze kuishi maisha matakatifu hapa duniani. Kwa nguvu zetu hatutaweza, lakini tukiwa na Roho Mtakatifu ndani yetu, atakuwa anatuonya, atakuwa anatufundisha, atakuwa anatushauri. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo maana kwamba ili uhakikisha kwamba unao uzima wa milele, ni lazima ufahamu ya kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Haleluya. Pale pale aliambia wanafunzi wake, msitoke huko Yerusalemu hadi mtakapovikwa uwezo utakao juu, kwa sababu Yesu mwenyewe alijua kabisa ya kwamba bila Roho Mtakatifu hawataweza lolote, lakini wakiwa na Roho Mtakatifu mambo makubwa yatafanyika, kwa sababu ni Mungu mwenyewe yuko ndani yao. Sasa nikuulize mpendwa wangu mwenye safari ya kwenda mbinguni, ya kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yako? Na Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako, matunda ya Roho Mtakatifu yanaonekana ndani yako. Ile Wagalatia 5 ile mstari wa 22, na pale juu kuna matendo ya mwili. Sasa kwenye moyo wako ni matunda gani ambayo yanatawala kwenye moyo wako? Kama matunda yanatawala ndani yako ya Roho Mtakatifu, wewe ni mwana wa Mungu. Lakini kama yale matendo ya mwili pale ndani juu ndio yanayotawala moyo wako, ina maana kwamba uko upande wa pili. Kimbia huko, njoo kwenye matunda ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hutaweza kuzaa matunda ya Roho Mtakatifu bila Roho Mtakatifu ndani yako. Roho Mtakatifu ndani yako ndiye atakayekuwezesha kuzaa matunda yake ndani yako. Kwa hiyo ili uweze kuwa na uzima wa milele, hakikisha kabisa ya kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Na ndio sababu Yesu Kristo aliposema ya kwamba wakae huko Yerusalemu, pamoja na kwamba yeye ataondoka, lakini wakae Yerusalemu mpaka atakapovikwa uwezo utokao juu.
Azishikaye amri zake ukaa ndani yake, kama yeye naye ashikaye amri zake ukaa ndani yake, yeye naye ndani yake. Na katika hili tunajua ya kuwa anakaa ndani yetu kwa huyo Roho Mtakatifu aliyetupa, na kwamba Yesu Kristo anakaa ndani yetu kwa Roho Mtakatifu aliyetupa. Kama tumeshahubiriwa sana mahubiri ya kuhusu Roho Mtakatifu, hata mwenyewe katika Biblia unasoma kuhusu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo lazima uhakikishe kabisa ya kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yako, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayetuwezesha kuyafanya mapenzi ya Mungu. Hautaweza kwa akili zako, hutaweza kabisa kwa akili zako, lakini Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, yeye atakuwezesha kuyatenda mapenzi ya Mungu Baba. Amina. Kama nilivyokuambia kwamba kuna roho mbili, kuna roho ya shetani na kuna roho wa Mungu. Sasa roho wa Mungu atadhihirika ndani yako kutokana na jinsi unavyoishi, matunda yanayozaliwa ndani yako ni ya namna gani. Huo ndio udhihirisho kwamba Roho Mtakatifu uko ndani yako, na matunda ya Ibilisi yako ndani yako kutokana na jinsi ambavyo wewe mwenyewe unajua kwamba ndani yako ni matunda gani yanayotoka. Mungu atusaidie kwa jina la Yesu ili tuweze kupata uzima wa milele. Ni lazima tuhakikishe kabisa ya kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yetu, ambaye ndiye mshauri mkuu. Yeye ni mwalimu, yeye ndiye anayetufunulia siri za Mungu na kutupasha habari. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukisoma katika Matendo mlango wa kwanza, natumaini wengi wanafahamu tu hili neno. Matendo ya Mitume, tusome tu kwa faida ya wote, mlango wa kwanza mstari wa 8. Anasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi. Haya ni maneno ya Yesu Kristo mwenyewe kabla hajapaa kwenda mbinguni kwa Baba. Akawaambia wanafunzi wake kwamba mtapokea nguvu akisha kuajilia kwenu Roho Mtakatifu. Na maana kwamba Roho Mtakatifu ndiye anayewekeza nguvu ya Mungu ndani yetu, ndiye anayetuweza kuwa mashahidi wa Mungu hapa duniani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na maana bila Roho Mtakatifu hatutaweza kumshuhudia Yesu, hatutaweza kuwapa wengine habari njema za ufalme wa Mungu. Lakini Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu, nguvu ya Mungu ndani yetu, yeye atatuwezesha kuwa mashahidi wa Yesu Kristo. Kanisa la kwanza tunaona jinsi ambavyo walivyomtumikia Mungu hata katika dhiki, katika adha, walisambaa kila mahali kwa ajili ya kupeleka habari njema. Walikataliwa, walipita kwenye mambo magumu, lakini kutokana na Roho Mtakatifu ndani yao aliwawezesha kuyatenda mapenzi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo pale ulipo unapoishi, Mungu anakutazamia ya kwamba wewe uwe mwanafunzi wake, uwe shahidi wake pale ulipo. Sasa jiulize, pale ulipo kazini kwako, ulipo kwenye biashara yako, ulipo nyumbani kwako, ulipo shuleni, mahali popote pale, je, wewe ni shahidi wa Yesu Kristo? Watu wanapokutazama wanamwona Yesu ndani yako kupitia Roho Mtakatifu ndani yako. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kabisa ya kwamba tumejaza nguvu za Roho Mtakatifu ndani yetu ili kwamba tuweze kuyatenda mapenzi ya Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayehakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Bila Roho Mtakatifu hatutaweza kuwavuta watu katika ufalme. Utakuwa mtu wa kawaida kabisa. Ukikaa katikati ya watu, wewe ni mtu wa kawaida kabisa, huonekani tofauti, kwa sababu Roho wa Mungu hayuko ndani yako. Lakini Roho Mtakatifu akiwa ndani yako atakusaidia, atakubadilisha mahali popote pale, utakuwa na tofauti na utakuwa balozi wa Yesu kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe.